Tumeshinda, mwana wa Mungu, umekuwa mwaminifu na Mungu amekuwa mwema, amezidi kukupa uhai na uzima. Hata leo tena umeweza kufuatilia mafundisho ya ndoto na tafsiri zake kupitia channel hii ya Prophet Joseph Minja. Mimi ninakusalimu kama ile salamu Yesu aliyotuelekeza sisi watu wa huduma hii ya Nuru ya Ulimwengu kwa mataifa yote, kwamba salamu yetu tunasema umeshinda, nawe uko waitikia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni neema ya Mungu na rehema za Mungu hata leo tuna uzima mimi na wewe. Naendelea na ndoto na tafsiri zake, mwana wa Mungu. Najua kuna ndoto nyingi sana unaziota na unaota kila siku, lakini hauna maarifa au hauna ujuzi wa kuitafsiri ile ndoto. Kila kitu unachokiona kimetokea katika ulimwengu huu wa kushika wa damu na nyama kilianzia rohoni, basi kikadhihirika katika udhihirisho wa damu na nyama. Ninataka nikuletee ndoto moja, tafsiri ya ndoto. Kaota wewe mwanaume au mwanamke unafanya mapenzi, na unafanya mapenzi aidha na mtu ulio jinsia naye moja, au we ni mwanamke lakini unaota unafanya mapenzi na mwanamke mwenzako, au ni mwanaume unaota unafanya mapenzi na mwanaume mwenzako, au wewe ni mwanaume unafanya mapenzi na mwanamke mara kwa mara unaota hii ndoto, alafu na wewe mwanamke unaota mara kwa mara unaingiliwa na mwanaume katika ndoto, na asubuhi unapoamka kweli kabisa unakuta uliingiliwa na mwanaume. Ndoto hii ni ndoto mbaya sana. Hauwezi ukaoa na mahusiano na hayo mahusiano yakawa na matunda mema kama wewe utakuwa unaota ndoto kama hizi za kulala na mwanaume katika ndoto, au kulala na mwanamke katika ndoto, au kulala na mtu wa jinsia moja katika ndoto. Ishara hii inaonyesha wewe una mahusiano na mapepo katika ulimwengu wa roho. Manake kama wewe ni mwanaume una jini la kike ambalo linakuingilia mara kwa mara. Sasa ukiota hizi ndoto unaweza ukawa unakaribia kupata kazi, lakini usiku tu, kesho unaenda kwenye interview, usiku umelala umeota, umeona mwanaume amekuja amekuingilia kinyume cha maumbile au amekuingilia kawaida. Hii ni ishara mbaya, huwezi kwenda kupata ile kazi. Na kweli unaenda kuangalia ile kazi waliokuitia, unakuta unafeli. Unafeli kwa sababu gani? Jini linakuingilia, linakupa mkosi, hauwezi kwenda kuona matokeo mazuri. Ikiwa kuna mahusiano yako, unaanza mahusiano mapya, lakini yale mahusiano mapya yanakuwa hayana matunda. Kila siku ugomvi, kila siku hamuelewani, mtu anakuja na kuchumbia, anataka kuoe, inaishia hivi na hivi. Unakuwa umeolewa na mwanamume au umeolewa na jini la kike au jini la kiume. Na wengine wanajikuta wameingia kwenye ushoga na usagaji kwa sababu ya ndoto hizi. Zinaanza kama ndoto, hata na wewe unawezekana hauoti mara kwa mara, lakini unaota mara chache sana mwanamume mwenzako anakuingilia. Ikiwa wewe unaota mara kwa mara unaingiliwa na mwanaume au unaingiliwa na mwanamke au unaingiliwa na mtu ambaye jinsia hiyo hiyo moja na wewe au jinsia tofauti na wewe, ninachokushauri mwana wa Mungu naisikia na unaitazama video hii, ninachokushauri ukishaota ndoto hii, hebu vunja au mahusiano ya kiroho kati yako wewe na hilo pepo au na hilo jini la kiume unaloliota mara kwa mara. Na Yesu Kristo ni mwaminifu sana, hawezi kukuacha, ataiondoa hilo pepo na hilo jini, kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ndio kuna vitu vinavyozaliwa na Mungu ametupa kuvishinda hivyo vitu katika ule ule ulimwengu wa roho. Anza kuomba kabla hajaanza kudhihirika mwilini kwako. Hayo mambo mabaya yanaweza kuharibu uchumi wako, yanaweza kuharibu mahusiano yako. Unaweza kuona uolewi au uoi, kumbe kwenye ulimwengu wa roho umeolewa na jini na pepo, na hilo jini na pepo linatimiza haja yake kwa kukuingilia wewe usiku kupitia ndoto. Ninakutakia kila la heri na Mungu wa mbinguni akubariki. Ikiwa una swali, unataka ushauri, una jambo lolote, unaweza ka comment au ukachukua namba hapo, zinapita hapo na itakuwa baraka na utapata msaada. Tunapatikana Kimara Suka, nyuma ya shule ya Mother Mary, ndipo kanisa letu la Nuru Ulimwengu lilipo. Tunakukaribisha katika ibada zetu ambazo tunazifanya siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4, na tunafanya kila siku ya Jumapili mchana kuanzia saa 6 mpaka saa 10. Mungu wa mbinguni akubariki.